Kwingineko, kivumbi cha kuwania ugavana wa kaunti ya Kisii kimewavutia wagombea nane, huku seneta wa kaunti ya Kisii Sam Ongeri akizindua rasmi azima yake ya kuwania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha DAP. Naye aliyekuwa mbunge wa Mugirango Kusini Omingo Magara, ambaye alihama chama cha UDA akajiunga na chama cha Jubilee ili kuwania ugavana kwa tikiti ya chama hicho.
Akiwa na umri wa miaka 83, seneta wa Kisii Profesa Sam Ongeri amejitosa ulingoni kumenyana na wengine saba wanaokimezea mate kiti cha ugavana kaunti ya Kisii. Katika hafla iliyofanyika kwenye uwanja wa Nyanturago, Ongeri aliidhinishwa na chama cha DAP-Kenya kupeperusha bendera yake Kisii.
Sababu tumekuja hapa ni kudhihirisha kwamba nimejiunga na chama cha DAP.
Kivumbi kikali kinatarajiwa kwenye chama. Mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati, aliyekuwa naibu waziri wa wizara ya barabara Chris Obure na aliyekuwa mbunge wa Mugirango Kusini Manson Oyongo. Chama cha Jubilee nacho kikiwa na aliyekuwa mbunge wa Mugirango Kusini Omingo Magara ambaye amepokelewa rasmi leo kwenye chama hicho.
In my 5-year plan, given that by God's hand I'll have gotten the seat of the gubernatorial Kisii, that is Pescary Odinga, governor of Kisii. My clear roadmap is to bring order, first of all, in management of resources of the county.
We will make sure that Kisii continues to be the focus, the focal point for the entire region, the entire southwestern region of this country.
This county of Kisii, anybody who comes with abuses, anybody who comes to disrupt anybody's meetings, anybody who comes with goons, that person does not belong to this county.
Kwenye mrengo wa muungano wa Kenya Kwanza, mbunge wa sasa wa Nyaribari Masaba Ezekiel Machogu na Rachael Otundo wako mbioni kusaka tikiti ya chama cha UDA. Naibu kiongozi wa chama cha Amani National Congress Charles Chweya naye anatafuta kumrithi James Ongwae.
Ile nafasi ambayo watatupatia, ile pesa ambayo inatoka kule juu inakuja kwa county, na ile tena tutakuwa tuna generate kama local revenue, itatambaa kila sehemu.
Tumekuja kugundua ya kwamba shida ni ile kitu tunaita kushikwa mkono. Unapata wanawake wa Kisii hapa hawapati godfathers or godmothers, wale wanawasaidia in networking, wanasaidia hawa in financial mobilization and also in the parties. Those are the three major issues. These other issues like socio-cultural and violence and other issues are side shows.
Na sisi kama vijana wa Kisii, imefika wakati ambapo tunaenda sasa kuanza kuangalia njia ambayo Kenya yetu na Kisii yetu inaenda kusonga mbele. Ndio maana vijana, wazee na kina mama wamenituma kupitia kwa hao wazee kama kijana kiongozi ambaye anaenda kuleta mabadiliko katika siasa yetu na kuleta uongozi na kuachana na mambo ya siasa duni, siasa za unafiki na siasa ambazo sio za kujenga katika nchi yetu.
Suala la uteuzi katika miungano mbalimbali ya kisiasa ikizidi kuleta tumbo joto, hususan katika muungano wa Azimio na chama cha UDA.
As they are telling them that there is going to be transparency in the way this exercise is going to be undertaken. Because when you see elections, sometimes you hear very crazy things, that people have tickets in their pocket, that others have got this, even when the printing of those tickets themselves has actually not been done.
But this roundup, given that we are getting leadership, we are more serious because we are taking over the power of the country through our president, Raila Amolo Odinga. We are more keen. Jokers don't take advantage.
Wakazi wa kaunti ya Kisii wakiwa na hisia mseto.
Lakini ugatuzi ni jambo nzuri lenye faida sana. Tuwaomba sana serikali itakayokuja ya 2022 kama wangeongeza hiyo pesa ya ugatuzi kutoka asilimia 15 ifike asilimia 35 ili maendeleo zaidi yapate kuanzishwa.
Sisi kama raia hatujafurahia health kukua katika county governments. Serikali inayokuja iangazie makuu katika kurudisha health irudi national government.
Uchaguzi wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Kisii ukionekana kushika kasi kila kuchao, kwani kila mwamba ngoma akionekana kuvuta upande wake kama njia mojawapo ya kujihakikishia kiti hicho katika uchaguzi wa Agosti 9. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kisii.